Kwa hiyo hii ni historia ambayo Chadema wanaenda kuifanya pamoja na wanachama wao. Mwamko ni mkubwa, watu wanafurahia, nyimbo zinaimbwa, tunaona wana ari, wana nguvu na viongozi wao wako mbele kabisa. Inategemewa kwamba mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe atakuwepo hapa, lakini pia inategemewa kwamba Tundu Lissu naye atakuwepo hapa. Kwa muda mrefu Chadema wamekuwa wakisisitiza kwamba wao ni chama ambacho kinajinasibu kama chama kinachoongozwa kwa nguvu ya umma, na tunaona leo ndio nguvu ya umma wanajaribu kuionyesha hapa. Na kwa ujumla maandamano haya yamepokewa kwa upekee na kwa utofauti kabisa, hasa katika mamlaka za serikali, tofauti na ambavyo ilikuwa inaonekana hapo nyuma. Tukumbuke kwamba sio mara ya kwanza Chadema kujaribu kuitisha maandamano. Mwaka 2016 walijaribu kuitisha maandamano kwa kile kilichoitwa Operation Ukuta, lakini hakufanikiwa. Lakini pia mwaka 2020 walijaribu kuitisha maandamano, lakini pia hayakufanikiwa. Lakini tunaona kwa sasa baada ya mazungumzo mengi, baada ya mikutano mingi ya kisiasa, baada ya watu kuongea, watu kujumuika kwa pamoja, tunaona kama anga la kisiasa Tanzania limeanza kufunguka na baadhi ya shughuli ambazo zilikuwa zikishindikana zinaanza kuonekana. Hii ni The Chanzo na tutakuwa pamoja nanyi kuanzia maandamano haya yanapoanza mpaka yanapohitimishwa. Unaweza kwa sasa ku like katika peji zetu, kusubscribe katika peji yetu ya YouTube ili kuendelea kupata matangazo haya. Kumbuka kwamba unaangalia matangazo haya moja kwa moja kutoka The Chanzo. Tunapatikana Instagram, tunapatikana Facebook, tunapatikana Twitter. Endelea kukaa pamoja nasi, sisi ni The Chanzo. Kwa hiyo hii ni historia ambayo Chadema wanaenda kuifanya pamoja na wanachama wao. Mwamko ni mkubwa, watu wanafurahia, nyimbo zinaimbwa. Tunaona wana ari, wana nguvu na viongozi wao wako mbele kabisa. Inategemewa kwamba mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe atakuwepo hapa, lakini pia inategemewa kwamba Tundu Lissu naye atakuwepo hapa. Kwa muda mrefu Chadema wamekuwa wakisisitiza kwamba wao ni chama ambacho kinajinasibu kama chama kinachoongozwa kwa nguvu ya umma, na tunaona leo ndio nguvu ya umma wanajaribu kuionyesha hapa. Na kwa ujumla maandamano haya yamepokewa kwa upekee na kwa utofauti kabisa, hasa katika mamlaka za serikali, tofauti na ambavyo ilikuwa inaonekana huko nyuma. Tukumbuke kwamba sio mara ya kwanza Chadema kujaribu kuitisha maandamano. Mwaka 2016 walijaribu kuitisha maandamano kwa kile kilichoitwa Operation Ukuta, lakini hakufanikiwa. Lakini pia mwaka 2020 walijaribu kuitisha maandamano, lakini pia hayakufanikiwa. Lakini tunaona kwa sasa baada ya mazungumzo mengi, baada ya mikutano mingi ya kisiasa, baada ya watu kuongea, watu kujumuika kwa pamoja, tunaona kama anga la kisiasa Tanzania limeanza kufunguka na baadhi ya shughuli ambazo zilikuwa zikishindikana zinaanza kuonekana. Hii ni The Chanzo na tutakuwa pamoja nanyi kuanzia maandamano haya yanapoanza mpaka yanapohitimishwa. Unaweza kwa sasa ku like katika peji zetu, kusubscribe katika peji yetu ya YouTube ili kuendelea kupata matangazo haya. Kumbuka kwamba unaangalia matangazo haya moja kwa moja kutoka The Chanzo. Tunapatikana Instagram, tunapatikana Facebook, tunapatikana Twitter. Endelea kukaa pamoja nasi, sisi ni The Chanzo.